Paula amlilia Rayvanny na hii imeonekana kama bata na enjoyment ambazo Rayvanny pamoja na Fahyma wanazifanya kwa sasa hivi. Basi hii inakuwa kama ni kumuumiza ama ni kitu fulani ambacho kinamrusha sana roho Paula, kwa sababu Paula ana muda mrefu sana yuko kimya, hata kwenye mitandao ni mara moja moja tu ndo huaga anaposti. Sasa hii imekuwa kama kitu fulani hivi ambacho kinawashangaza mashabiki pamoja na mastaa mbalimbali kwamba kwa nini Paula tangia ameanza kudate na Marioo, design fulani kama upepo wake ama ule ustaa wake kama umefifia, sio kama ukilinganisha na kipindi cha nyuma huku ambapo amekuwa akidate na Rayvanny. Na kwa sasa hivi tunajua Rayvanny yuko nchini Paris, Ufaransa, ameenda kuenjoy kwa wiki kadhaa na mpenzi wake Fahyma, na huko bwana unaambiwa bata linalofanywa huko na kupigika sio la mchezo, gharama nyingi sana imetumika, kwa sababu tunajua sio kitu rahisi kwa mtu kutoka hapa kwenda France huko Ufaransa kwenda kuenjoy na kula bata pamoja na mpenzi, lakini pia bila kusahau sio siku moja ama siku mbili, ni wanakaa kipindi cha mawiki kadhaa ambayo watatumia tu pesa ndio zinatumika. Kwa Waswahili hupenda kusema mchezo wa pesa bwana, watu wamejipata bwana. Sasa wanaambiwa Paula yeye kwa upande wake ameonekanika kama akifosi na kutaka tena kurudiana na Rayvanny, na haya yalikuwa ni maneno ambayo ya Rayvanny alidai na kusema kwamba licha ya kuwa amegombana ama kupishana na Paula kwa muda mrefu, lakini anajua kwa jinsi alivyoishi naye Paula hawezi ishi mbali bila Rayvanny, na kama watu watabisha, ipo siku atakuja kuleta ushahidi wa kuaminisha kwamba watu Paula ataishi tu kwa muda mfupi, lakini lazima amkumbuke Rayvanny kwa sababu ni makubwa ameyafanya na anajua ni kwa namna gani wameweza kuishi na kudate, na anamjua na kumfahamu vizuri nje ndani Paula binti P-Funk Majani. Sasa unaambiwa mzozo huu wa Paula kuweza kumtaka tena Rayvanny warudiane kimapenzi ni kama siri fulani hivi ambayo Juma Lokole kutokea pale Wasafi ama Usafini ameweza kuiweka wazi na kuifunguka na kudai kwamba Paula bwana na Rayvanny bado design fulani wanatakana tena, wanataka kurudiana. Sio kwamba Paula ndio anayemtaka Rayvanny, hapana, ama la hasha, isipokuwa Vanny Boy Rayvanny naye kwa upande wake ameonekana hakimpenda Paula, bado zile chembe chembe za mapenzi bado zipo moyoni mwake kuhusiana na love ambayo amekuwa akiishi yeye pamoja na Paula. Bwana basi unaambiwa haya mambo ni yamekuwa kama akileta mkanganyiko fulani hivi baina ya mashabiki na wadau mbalimbali kwamba Vanny Boy inakuwaje bwana, kutokana na aliyogombana na kuachana kwa fujo na kuweza kurushiana maneno machafu na kashfa mitandaoni, lakini kumbe ilikuwa bado bwana wanapendana. Kama tunavyojua mapenzi ni kitu ambacho huenda kikawa kina part ya peke yake ama sehemu na nafasi ya peke yake kwenye mioyo yetu. Ndio maana unaweza kawa sometimes hasira, jazba pamoja na mitafaruko ya kimaisha itufanya kama watu kuweza kuachana, lakini sio kwamba inamaanisha kwamba watu hao hawapendani ama mapenzi yameisha bwana. Cha msingi na kukumbusha, ili kupata mwendelezo wa habari hii usisahau kusubscribe.